Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi hapa kwa Mama Dangote. Baada ya Mama Dangote bwana kuwa ameposti video akiwa anasikiliza wimbo wa kwake Professor J ambao kamshirikisha Diamond Platnumz miaka 10 iliyopita. Huu wimbo bwana waliweza kuutoa, ngoma inaitwa Kipi Sijasikia. Professor J kamshirikisha Diamond Platnumz
Wa kwanza kukutangaza kwa watu ukiwa na shida, wanatamani
na ameposti hiki kipande ambacho ni Diamond Platnumz anakiimba,
pangue kila Mola
ambapo Diamond Platnumz anasema hivi.
alipanga, wanatangaza amani huku ameficha mapanga.
Diamond Platnumz anasema hivi,
Unayehukumu ni wewe,
anasema unayehukumu ni wewe,
Mwenyezi Mungu, naomba unilinde
Mwenyezi Mungu naomba unilinde.
Ni wewe Baba
Na kwenye hii vita milele,
milele, nami nishike mkono
anasema nami nishike mkono
nishinde.
ya nishinde. Anasema unayehukumu ni wewe,
Mwenyezi Mungu, naomba
Mwenyezi Mungu naomba unilinde Baba.
unilinde
I say.
kwenye hii vita milele,
Kwenye hii vita milele
wanachoka daima
waga nachoka sana, naomba daima nishinde.
ni maneno
Anasema maneno ameshazoea Mama Dangote.
ya ndio maana sijali
Anasema ndo maana hajali kila wanapoongea.
ongea,
I say.
wanasema sema mengi mengi
Anasema wanasema sema mengi mengi sana,
mengi tu yaliyo mabaya.
ili uwe mtu tu mbaya,
Oh, maneno shazoea,
lakini anasema ameshazoea.
ndio maana sijali
Anasema ndo maana hajali kila wanapoongea.
ongea. Hey, wanasema sema mengi mengi mengi.
I say. So ndo hivyo jamani, maoni ya watu ni mengi kweli kweli, ambapo huyu hapa anasema kwamba huyu mama yupo very very simple, walai ingelikuwa wakina naniu, anasema sijui ingelikuwaje. Huyu akaja akasema kwamba huyu mama wanamsingiziaga bure jamani, kwamba ana roho mbaya, ila ana roho nzuri sana, anajiita Sharorei. So huyu hapa anasema Mama Dangote huwaga wanamsingizia kwamba ana roho mbaya, lakini ni mama ambaye ana roho nzuri sana. Kwa sababu kwamba mama mzaa chema kwa emoji za love na moto, kwa sababu kwamba anaona mashine gani. Huyu akasema pia kwamba achana na Mange Kimambi, ana matatizo ya akili yule. Unaona bwana. So huyu anasema kwamba anajiita by the way Bajaji Pimped. Anasema Mama Dangote achane na Mange Kimambi cause Mange Kimambi ana matatizo ya akili. Atamsumbua kichwa, atamuumiza kichwa bure. Kwa sababu kwamba mama, alafu kuna wapuuzi wana comment kwenye page yako, njoo nikupe raha. Wa block mama. Huyu akaja akasema pia kwamba mama la mama, kwa sababu kwamba Bibi Tifa mwenyewe, kwa sababu kwamba kwani usharudi kwako ama unapigana vikumbo na mkweo? So huyu hapa anamwambia Mama Dangote eti vipi mama, umesharudi kwako au bado unapigana vikumbo na mkweo Zuchu? Kwa sababu kwamba tesa mama tesa. Huyu akaja akasema wewe nawe nenda kwako sasa. Jamani, kila mtu yupo kwake. Hapo kwa Diamond Platnumz ni kwake pia. Kwa hivyo wewe pia kama una mwanao nenda kwake. Ni raha kukaa na mwanao, au sio? So watu wanamwambia eti nenda kwako bwana. Utazani anaishi kwao. Hatari kweli kweli. Mange Kimambi alichokisema kuhusu Mama Dangote ni hiki hapa.
Kuongelea stori za Hamisa mimi because I really love her, so it's hard, right? Mimi yani kuongelea stori za Hamisa ambazo ni mbaya, it's hard. Yani sio kama ambavyo labda ingekuwa star mwingine, it's so easy ni kuongelea habari zao mbaya, lakini Hamisa hata nikimwandika kwenye app, yani wanamwandika huku roho inaniuma, yani wanaandika umbea wa Hamisa. Hata hapa nikiwapeni umbea wa Hamisa, nitawapa umbea wa Hamisa huku roho inaniuma, huku, yani huku nalia ndani. Kwa hiyo nikiwapeni stori za Hamisa mjue na hapa huku amsad, huku nalia. Kwa hiyo siwezi kuwapeni vizuri. Hata story ya Hamisa nazisikii. Naweza nikawapa. It's a sad story. Lakini unajua kwa sababu Hamisa has been through a lot. Kwa hata story zake mbaya mimi waga napataga shida kuziandika. So Ya Zuchu na Diamond kurudiana, ya Zuchu na Diamond kurudiana, ya Zuchu na Diamond kurudiana, hiyo ndio nishaandika kwenye hapo, nishaandika kwenye hapo toka last week. Sikiliza niwaambie wale, mapenzi ya Zuchu na Diamond ni kama umeme wa TANESCO. Yapo this week, next week hayapo, the following week yapo. Nini hayapo, yapo. Sijui niwaambie ni kitu. Okay, hii story napenda lakini kwa sababu nishaandika kwenye hapo. Kwa sasa hivi Diamond yuko busy na wote, Zuchu na Alia. Zuchu na Alia, na kuna demu mwingine huko Rwanda. Naona? Yule yule ex wake ambao Zuchu alimuiba huko yuko naye busy. Ehe. Sasa bibie ndo akakasirika, anataka mwenzie aachwe awe peke yake. Ndio ile kujinunisha, kujiandikisha, oh, it's over, yani anamtingishia tu kibiriti. Ndio hilo nikaandika kwenye hapo hapo, andika ile statement yake. Nikawaandikia watu kwenye hapo, nikaambia huyu anamtingishia tu kiberiti. Haendi popote. Hapo anaandika hivyo ili mwenzie aachwe abaki peke yake. Na haiwezekani. Diamond anasema ameshindwa kuchagua, anawapenda wote wawili. Wote wawili, Zuchu anampenda Zuchu, anampenda Alia. Na kashindwa kuchagua. Anasema kabisa kashindwa kuchagua, anawapenda both. Bibi anataka awe peke yake. Na Diamond anasema hata kuoa yuko tayari kuoa wote wawili. Hawezi kuchagua. So Zuchu yule akiwa bize kule ndio anakuja kujinunisha huku bibie, oh, ile juzi haikuwa kiki. It was true, alikasirika mpaka aliondoka akarudi kwake. Haikuwa kiki. Lakini kama nilivyowaambia kwenye hapo, nikaambia hana pa kwenda, atarudi hapo hapo. Yaani hawezi kumwacha Diamond. Hata mkute Diamond hawezi kumwacha, atakuwa tu anajinunisha dakika mbili anarudi pale pale. Hawezi. Ila ndio hivi sasa. Tatizo kubwa alionao Zuchu ni kwamba mama mkwe hamtaki. Mama Dangote hamtaki Zuchu hata bure. Mnaambiwa hata bure. Hamtaki Zuchu hata bure. Yaani Zuchu hakuna anachoona kinamzibia kwa Diamond kubwa kama mamake. Alafu sasa hivi mamake ndo anaishi mule ndani, wanaishi wote mule ndani. Imagine akienda kuishi pale na Diamond, mama Dangote yuko pale. Kwa hiyo hiyo ndio hii situation ilivyo. Na
So ndio hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.